Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ajinadi kuteka miji iliyoshikiliwa na waasi, huku TPLF ikisema ilijiondoa kimkakati. Wafungwa 38 wamekufa na wengine 60 kujeruhiwa kufuatia ajali ya moto katika moja ya magereza makuu nchini Burundi. BBC imezungumza na Jaji Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba kuhusu katiba na falsafa ya Mwalimu Nyerere kuelekea miaka 60 ya uhuru. Lakini je, anatamani Tanzania iwe vipi miaka 60 ijayo?
Tuongeze speed, lakini katika kuongeza speed hiyo tusije tukapoteza lengo kwamba tunataka maendeleo ya usawa.
Hamjambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema adui ataangamizwa hivi karibuni, alipotangaza kwamba wanajeshi wake wameteka tena miji iliyokuwa ikishikiliwa na waasi. Akizungumza kwenye uwanja wa vita, waziri mkuu amesema kwamba wapiganaji wa TPLF wa Tigray walipata hasara kubwa wakati serikali ilipochukua miji huko Amhara. Lakini wapiganaji wa TPLF wanasema walijiondoa katika maeneo hayo kwa sababu za kimkakati. Mwenzetu Emmanuel Gunza anaelezea akiwa Nairobi.
Wakati wa kuongeza ari kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed na wanajeshi wake. Siku chache zilizopita walionekana kama wapiganaji wa kundi la Tigray People's Liberation Front wataingia mji mkuu Addis Ababa baada ya kuteka miji kadhaa. Lakini katika siku za hivi karibuni vikosi vya serikali vimechukua tena udhibiti wa miji ya kati ya Dessie na Kombolcha ambayo iko kwenye barabara kuu muhimu kuelekea mji mkuu Addis Ababa.
እስካሁን የተገኘው
Hadi sasa ushindi ambao tumeupata ni mkubwa sana. Adui alikuwa na wakati mzito. Vikosi vingi vya TPLF vimejisalimisha. Adui hakuweza kupinga mashambulizi kutoka kwa majeshi yetu. Lakini lengo letu kuu ni kuleta amani na ustawi nchini Ethiopia.
Katika mfululizo wa mtandao wa kijamii wa Twitter, msemaji wa TPLF alisema wamejiondoa kimkakati katika maeneo yanayodaiwa na serikali. Mawasiliano yamekatika sehemu nyingi za nchi na hii inamaanisha ni vigumu kufahamu ni upande upi unaodhibiti eneo gani kwa sasa, huku vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiongezeka. Haijabainika ni nini kimeipa serikali kasi hii ya hivi karibuni, lakini inaaminika kutumia ndege zisizo na rubani na kuajiri idadi kubwa ya wanajeshi imesaidia upande wa vikosi vya serikali. Mzozo wa mwaka mzima umezua maafa makubwa kwa binadamu, maelfu wameuawa na takriban watu milioni 8 wanahitaji msaada wa haraka, huku misaada michache ikiwafikia wananchi. Mazungumzo ya upatanishi yanaongozwa na Umoja wa Afrika yamekwama. Jumuiya ya kimataifa imefadhaika na ina wasiwasi kuhusu mustakabali wa nchi hiyo. Pande zote mbili haziko tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo. Maendeleo ya hivi majuzi kwenye mstari wa mbele yanaonyesha vita hivi bado vina safari ndefu. Maendeleo ya hivi majuzi kwenye mstari wa mbele yanaonyesha vita hivi bado vina safari ndefu. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China imelaani vikali mgomo wa kidiplomasia wa Marekani kuhusu michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya Beijing na michezo ya walemavu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Zhao Lijian amesema China itachukua hatua za mbadala walizokubaliana. Marekani inasema haitopeleka wanadiplomasia kwenye michezo hiyo kupinga rekodi zake za haki za binadamu. Wanariadha wa Marekani hata hivyo wataruhusiwa kushiriki na wataungwa mkono na serikali yao. Wakimbizi kadhaa wa Rohingya hapa Uingereza na Marekani wameanza hatua za kisheria kwenye mahakama ya California dhidi ya Facebook wa kutaka dola za Kimarekani bilioni 150 kutokana na kuhusika kwake kwenye mauaji ya kimbari nchini humo.
Wanasema mtandao huo mkubwa wa kijamii ulikuza chuki na ulishindwa kuzuia kuchochea ghasia. Facebook ambayo sasa inaitwa Meta haijajibu tuhuma hizo hadi sasa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu linasema wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mwa Msumbiji limeteka zaidi ya wanawake na wasichana 600 katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Shirika la Human Rights Watch limesema wasichana hao huchukuliwa kwa kuvamiwa mijini na vijijini na kulazimishwa ndoa na wapiganaji hao. Wakati baadhi wakiwa wameokolewa na majeshi ya Msumbiji na yale ya muungano, wengi bado wameshikiliwa. Takriban wafungwa 38 wamekufa na wengine 69 kujeruhiwa katika moto uliozuka kwenye gereza kuu la mji mkuu wa Burundi la Gitega mapema hii leo. Katika mkutano na waandishi wa habari, makamu wa rais Prosper Bazombanza amesema moto huo ulisababishwa na shoti ya umeme. Wafungwa 12 kati ya waliokufa waliungua kwa moto huo, huku wengine 26 waliosalia wakipata majeraha. Bwana Bazombanza alitembelea gereza hilo na hospitali ambako wengi wa majeruhi wanatibiwa.
Kuri abo bantu 1500 bari bapfunzwe, 38 bose bitavye Imana.
Kati ya watu 1500 waliokuwa wamefungwa katika gereza hili, 38 wamefariki dunia.
38 bitavye Imana, 12 bitavye Imana kubera kubura impemu biboneka bariko baravugana bakaba nyene basohoka.
Kati ya waliofariki, vifo 12 vimetokana na watu kukosa hewa.
Hanyuma 26 nabo bapfuye kubera ubushe bukomeye cane rwose iyo bwadutse
Wengine 26 wamekufa kutokana na kuchomwa moto. 69 wamejeruhiwa katika moto huo.
bavuye bitaba Imana. Hama kandi 69 nibo bakomeretse.
Ni makamu wa rais nchini Burundi. Na sasa najiunga na mwandishi wetu wa BBC Maziwa Makuu Bena Bankukira akiwa jijini Nairobi kuzungumzia tukio hilo. Karibu sana Bena. Kwa nini kulikuwa na wafungwa zaidi ya 1000 katika gereza hilo na kati uwezo wake ni 400 tu?
Naam, kama wanavyosema ni kwamba gereza hilo kawaida lilikuwa liwe na wafungwa 400 lakini lina wafungwa zaidi ya 1000, yani takriban 1500. Na pengine labda mtu wa kuweza kuelezea swala hili ni wataalamu wenyewe ama wale wahusika wa moja kwa moja wa mahakama ama wafungwa. Lakini kulingana na wale wachambuzi wanaelezea hayo wakifuata historia yake ya nchi yenyewe. Ikumbuke tu kwamba mnamo mwanzoni mwa miaka ya 1980 kulikuwa na mikoa 8 tu na kila mkoa ulikuwa na gereza lake, lakini baadaye kidogo idadi hiyo ikaongezeka hadi sasa kufikia mikoa 17. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko hayo unakuta mikoa mingine haina wafungwa. Kwa hiyo wafungwa wengine wakikamatwa wanapelekwa katika magereza yale yale ambayo ni machache. Kwa hiyo wanajikuta wamerundikana katika magereza madogo sana, na huku visa ama tuseme makosa ya jinai yakiongezeka. Hiyo ni sababu ya kwanza, maanake kuna ukosefu wa magereza. Sababu ya pili ni ongezeko pengine labda ya makosa ya jinai ambayo yanafanya wafungwa wawe wengi na huku magereza yakiwa katika idadi ndogo.
Hii si mara ya kwanza Bernard kwa shoti ya umeme kuanzisha moto gerezani. Serikali inazungumziaje hili tukio la leo, janga?
Serikali kwa tukio la hili la leo, tuseme pengine labda ni janga kama wanavyosema, ni kwamba mazingira yaliyoko katika mahakama ile, tuseme gereza lile, si kwamba ni mazingira ya kuridhisha, kwa sababu anasema tu kwamba wafungwa wengine wanaunganisha nyaya mbalimbali tofauti katika zile harakati zao za kuchaji simu na shughuli zingine. Kwa hiyo wanafanya kiholela, na pengine labda unakuta kama makamu wa rais alivyosema kwamba chanzo muhimu, chanzo kikubwa sana cha ajali hii ni ile harakati za kuunganisha nyaya kiholela shughuli ambayo inafanywa na wale wafungwa wenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea katika magereza mengi nchini ambayo makamu mwenyewe ametoa wito tu kwamba jamani, jihadharini, hebu kuwa waangalifu, msiwe mnaunganisha nyaya kiholela kiholela, vinginevyo majanga kama haya yataendelea kuwepo.
Bernard, umezungumzia sababu ambazo huenda zinasababisha kukawa na wafungwa wengi, lakini mfumo wa uendeshaji wa kesi katika mahakama za Burundi ukoje? Maanake bila shaka labda kesi nyingi zingekuwa zimeshasikilizwa, sio?
Ni kweli lakini pia vingine niseme kwamba wa kuweza kuelezea swali hili ni wale wahusika wa mahakama wenyewe, lakini vile vile wachambuzi wanasema tu kwamba tatizo mfumo kwa ujumla nchini Burundi, mfumo wa mahakama kwa kweli una shida sana, kiasi kwamba hata rais mwenyewe siku za hivi karibuni ameamuru kwamba wafungwa 5,000 waachiliwe, na ni rais huyo huyo ambaye aliwalaumu wale majaji kwamba utendaji wao una kasoro. Kwa hiyo na wale majaji wenyewe vile vile wakajitetea tu kwamba sisi tunatenda kazi kama ipasavyo, lakini tunaingiliwa na maafisa ama viongozi wa ngazi za juu wa nchi. Kwa hiyo haya maneno yote ukilinganisha, rais amesema hivi na wale majaji kusema hivi, inaonekana tu kwamba kuna shida katika utendaji wao kwa ujumla.
Shukran sana, muda umetutupa mkono. Nilitaka kujua wafungwa wa Burundi wanaruhusiwa kuwa na simu. Huyo ni mwandishi wetu Bernard Bankukira akiwa jijini Nairobi. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Lebanon inatetereka kutokana na mgogoro mkubwa wa kiuchumi na katika siku za karibuni inakabiliwa na hali mbaya ya upatikanaji wa dawa. Benki Kuu haiwezi kuendelea kutoa ruzuku kununua dawa zote kutoka nje, na asilimia 80 ya dawa nchini humo zinaagizwa kutoka nje. Hii imesababisha mgogoro mkubwa katika sekta ya afya, kwani bei za dawa zimepanda sana na kusababisha familia nyingi zikihangaika kupata dawa. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Kuhesabu kila kijiko cha dawa. Binti ya Fadwa, Sara, ana kisukari na kila chakula lazima kipimwe kwa uangalifu. Ni kwa sababu ya kudhibiti insulin ya Sara, na kwa sababu hiyo anahitaji dawa maisha yake yote. Na familia hii iko Lebanon ambako dawa sasa ni ghali mno.
يعني إذا أنا بدي جمع الثلاث أدوية
Dawa za Sara ni zina gharama kubwa kuliko ya mume wangu. Hebu fikiria, ninapima insulin kila siku kuhakikisha inadumu kiasi cha kutosha ili Sara aweze kuitumia shule badala ya kutoboa kidole chake mbele ya rafiki zake.
مشان ما تشك حالها قدام رفقاتها.
Awali dawa za magonjwa sugu zilikuwa zikitolewa kwa ruzuku, zikiwa na ulinzi dhidi ya mfumuko wa bei kote nchini. Baada ya kushuka thamani kwa sarafu ya nchi hii siku za karibuni. Lakini sasa ruzuku haitolewi tena, bei zimepanda sana. Na huo sio mwisho. Kwa nchi iliyofilisika, kupata huduma za afya imekuwa ni anasa. Ahmed alipelekwa haraka hospitali akiwa na maumivu makali. Alihitaji kuchunguzwa kwa CT scan na uchunguzi ungefanyika tu ikiwa angelipa fedha taslimu kidogo.
Aliwajibika kulipa milioni 5.
Tofauti ya gharama sio?
Ndiyo, bili yake itazidi milioni 7.
Kwa
CT scan na maabara.
Hii ni zaidi ya mara 10 ya mshahara wa kima cha chini kila mwezi nchini Lebanon.
Hii si kawaida kwa hali yangu na hali ya nchi, lakini nitafanyaje? Kila mtu amekuwa na wasiwasi juu ya kuumwa.
Daktari alimtaka Ahmed akae hospitali kwa muda usiopungua saa 24, lakini alijipa kibali mwenyewe cha kutoka hospitali. Ahmed aliamua kuondoka hospitali, hata hivyo kinyume na ushauri wa daktari. Nasema aliamua kwa sababu hakuwa na namna nyingine. Japokuwa hali yake ni mbaya, hawezi kumudu gharama za matibabu. Hivi ndivyo hali ya mambo ilivyo mbaya. Kadiri uchumi unavyozidi kudidimia hapa, watu wengi zaidi wanakabiliwa na maamuzi hayo ya kufa na kupona. Zawadi Machibya, BBC.
Orodha ya wanawake 100 wa BBC imetolewa hii leo na nusu yake ni wanawake kutoka Afghanistan. Maisha ya wanawake wengi nchini Afghanistan yamebadilika haraka sana tangu Taliban kuchukua tena udhibiti wa nchi hiyo. Katika sehemu ya mfululizo wa makala za BBC kuhusu wanawake 100, wanawake wa Kiafghani wamekuwa wakiandikiana barua na wanawake maarufu wenye ushawishi juu ya maslahi yao, kuelezea jinsi maisha yao yalivyobadilika katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Viongozi wanawake kutoka duniani kote wamekuwa wakiwasiliana kwa barua na wanawake wa Afghanistan wakielezea hisia zao katika msimu wa BBC wa wanawake 100. Wanawake maarufu akiwemo mshindi kijana kabisa wa tuzo ya Nobel ya amani Malala Yousafzai na mwanasoka Megan Rapinoe wamekuwa wakiandikiana barua na wanawake wa Kiafghani kufahamu jinsi maisha yalivyobadilika kwa wanawake nchini Afghanistan tangu Taliban wachukue madaraka. Masuma, sio jina lake halisi, alikuwa mwendesha mashtaka nchini Afghanistan. Yeye alimwandikia mmoja wa wanasheria maarufu nchini Uingereza, Baroness Helena Kennedy, ambaye alifanya kazi na shirikisho la wanasheria wa kimataifa ili kuwaokoa majaji wanawake kutoka nchini humo wakati Taliban walipochukua uongozi.
Najivunia kuwa mwanamke mwendesha mashtaka. Daima niliwatumikia watu wangu, lakini sasa ndio siwezi tena kurejea katika kazi niipendayo, na jambo hili huwa linanipa mawazo sana.
When the Taliban took Kabul,
Taliban walipochukua Kabul, nilijua kwamba vita vitakuwa dhidi ya wanawake. Nilijua watawalenga majaji wanawake waliothubutu kuwahukumu wanaume. Wanawake ambao walikuwa katika utumishi wa umma watakuwa hatarini. Wanawake wanaokataa kuwa chini ya amri za wanaume.
refusing to be subordinate to men.
Wenzetu wanaofanya kazi katika idara ya mahakama wanajaribu kuondoka. Inakuwa ni kama vile kila wakati tunasubiri vifo vyetu. Unahisi pengine kesho itakuwa zamu yako.
Mwanamtindo wa zamani na mkimbizi Halima Aden alikuwa akiandikiana barua na Alia Kazimi, mhadhiri wa chuo kikuu cha Afghanistan. Alia alimwambia Halima jinsi ilivyokuwa kwamba mtu hawezi tena kujieleza juu ya mavazi anayovaa.
Just imagine for a moment that you do not have the right
Hebu fikiria, huwezi kuchagua urefu na hata rangi ya nguo zako. Utahisi vipi? Hujihisi kuwa huru.
you wouldn't feel independent.
Naipenda hijabu, lakini napinga kulazimishwa kuivaa.
I love the hijab, but I'm against being forced to wear one.
Haingii akilini kwamba mtu anakatazwa kuchagua rangi ya nguo na kutakiwa kuvaa nyeusi tu kwa sababu wao ni wanawake.
It is unthinkable that anyone should be deprived of color and sentenced to black just because they are a woman.
Kila nikikufikiria wewe na marafiki zako, ningekuambia liweke japo gauni moja pahala ambapo unapajua wewe tu, na liweke kwa ajili ya siku ambayo utaweza kulivaa tena.
My heart beats for my country, its people, my family.
Moyo unanipiga kwa nchi yangu, watu wake na familia yangu.
Alia.
Wanawake hawa Afghanistan wanataka kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika duniani hadi pale watakapoona nchi yao ina mwelekeo mzuri. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kuelekea miaka 60 ya uhuru nchini Tanzania, BBC imefanikiwa kufanya mazungumzo na Jaji Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba, ambaye ameeleza mambo mengi ikiwemo mchakato kuelekea upatikanaji wa katiba mpya ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia nguvu iliyowekwa wakati huo kupambana na maadui wa taifa ambao ni ujinga, maradhi na umaskini, na ipi ilikuwa falsafa ya Mwalimu katika uongozi wake. Mwanzo amezungumzia maendeleo ya miaka 60 nchini humo.
Hakulikuwa na malengo mengi makubwa. La kwanza ilikuwa ni kujenga taifa. Tumepata uhuru nchi hii ikiwa ni mkusanyiko wa watu wa aina mbalimbali. Tulikuwa na makabila mengi tu. Tulikuwa na waumini wa dini nyingi tu, na pia kulikuwa na mgawanyiko kati ya Waafrika weusi na watu wengine. Wakaamua kwamba tuwe na lugha ya kutuunganisha, kuchukua Kiswahili kwamba ndio itakuwa lugha ya taifa. Na hayo waliofanya ndio imefanya Tanzania imekuwa taifa. Amani tulionayo kwa miaka yote hii 60 Ilikuwa ndio kitu cha kwanza ambacho waasisi walikazania, na baadaye waliweka malengo ya maendeleo. Malengo hayo nadhani kwa kiwango kikubwa, ukiangalia hali ilivyokuwa mwaka 61 na sasa hivi ni tofauti sana, tofauti sana. Kumekuwa na hatua kubwa sana zimepigwa katika kipindi hiki.
Miaka 60 ya mwanzo ndo hiyo inaondoka. Tunaanza tena jozi nyingine ya miaka 60. Unaiona wapi Tanzania hii miaka 60 ijayo?
Tuongeze speed, lakini katika kuongeza speed hiyo tusije tukapoteza lengo kwamba tunataka maendeleo ya usawa kwa wote, na hasa ile nalosema kwa upande wa umaskini bado tuko mbali kidogo. Tunahitaji jitihada zaidi kumuondoa hasa mkulima, maana ni muda mrefu tutakuwa na mkulima mdogo mdogo. Nazungumza kwamba tumepata mafanikio kwenye elimu, lakini vijana wengi sana wanamaliza shule hawapati kazi. Hawapati kazi. Na ndio maana nasema hata tuangalie aina ya elimu tulionayo. Hawa tunawapa elimu, baadaye watakuja kufanya nini? Tusije tukawapa elimu kisha wakaja kuwa maskini.
Katiba tunayoitumia hii ya mwaka 1977, ni mambo gani hasa ambayo unayaona ni dhaifu katika katiba hii?
Kwanza ujue katiba ni sheria kama sheria nyingine, huwa zinabadilika kufuatana na nyakati zinavyobadilika. Rais anakubali kwamba itabidi tukamilishe mchakato huu, lakini sasa ni lini tufanye, ndio swala linalozungumzwa kwa sasa hivi. Kwa hali ilivyo, hatuwezi kuwa na kura ya maoni kwa sasa hivi, kwa sababu kura ya maoni ni kama uchaguzi, ni lazima kwenda kwa wananchi, lakini tuna corona, hatuwezi kukusanya watu kwa kufanya hivi.
Na kwa kuhitimisha, kuna vijana, ninyi mmekuwa ni hazina miaka 60 hii ya uhuru wa Tanganyika, unawaambia nini vijana?
Kuna baadhi wanaingia kule kwa maslahi yao, lakini ikiwa maslahi yako we mwenyewe, maendeleo hata kama kila mtu akiwa hivyo hayatakuja maendeleo. Kwa hiyo vijana, najua kuna matatizo mengi, lakini wawe na moyo ule wa kutumikia umma, ili umma waweze kupata uwezo wa kujiendeleza.
Ni Jaji Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba nchini Tanzania akihojiwa na mwenzetu Leonard Mubali jijini Dar es Salaam. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile kuhusu mshukiwa wa kuhusika na mauaji ya mwanahabari Jamal Khashoggi amekamatwa nchini Ufaransa. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema adui anaangamizwa hivi karibuni alipotangaza kwamba wanajeshi wake wameteka tena miji iliyokuwa ikishikiliwa na waasi. Amesema kwamba wapiganaji wa TPLF wa Tigray walipata hasara kubwa wakati serikali ilipochukua miji huko Amhara, lakini wapiganaji wa TPLF wanasema walijiondoa kwa sababu za kimkakati. Takriban wafungwa 38 wamekufa na wengine 69 kujeruhiwa katika moto uliozuka kwenye gereza kuu la mji mkuu wa Burundi la Gitega mapema hii leo. Na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu. Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.